TRA FC ndio mabingwa wa Samia Suluhu Afya Cup, akiwa anakabidhiwa kombe lao kama unavyoona hapo. Huyo ni ndani jezi namba 7. Lakini kama unavyoona tukio ni kubwa, wachezaji wote wakiwa wanakabidhiwa medali yao kama sehemu ya kuonyesha thamani ya kile ambacho wamekipambania kwa jasho na damu kwenye mashindano. Na ni mashindano yanahusisha timu za serikali ama mashirika ya kiserikali. TRA wao wamefanikiwa kuwa mabingwa na hivyo ndivyo ambavyo wanachukua medali zao. Na huyo unamuona ni kocha wa TRA akiwa amechukua naye medali yake. Na hicho ni kikosi kizima cha TRA FC ambacho kimefanikiwa kuwa mabingwa msimu huu wa mwaka 2023 ya Samia Afya Cup baada ya kuwafunga ama kuwakanda timu ya Muhimbili kwa mikwaju ya penati, penati 4-2. TRA wakishinda penati zote mbili, lakini kwa upande wa Muhimbili mambo yalikuwa tofauti, wao wakishinda penati 2 na 2 zikienda kwa mikono ya mlinda mlango Ima. Kwa kama unavyoona wakiwa hapo wanavalishwa medali zao wakiwa wanaondoka. Furaha ya ushindi wameipambania na hatimaye leo hii wamefanikiwa kuwa machampioni. Sasa tukio linalofuata ni la nahodha kapteni 2023. Kapteni akiwa anaenda kukabidhiwa kombe lake hilo kama ambavyo wewe hicho cheti kinahusiana na jambo gani? Kama unavyofahamu ni mashindano yanahusiana na mashirika, naye akiwa ni mwenyekiti wa klabu ya TRA FC na nahodha Emmanuel akiwa anakabidhiwa kombe kwenye mikono salama. Hiyo ni furaha ya ushindi wa TRA FC baada ya kuchukua ubingwa. TRA kufanikiwa kuchukua ubingwa wao kwa mara hii ya kwanza. Kama unavyofahamu, raha ya ushindi kama unavyoona wachezaji ni kama hivyo ambavyo unaona, wachezaji kama hivyo ambavyo unaona, na tuko na
Najua sio kazi ndogo. Sisi tumefanya jitihada zetu kama wachezaji, kama binadamu, lakini yote tunajua ni kazi ya Mungu mwenyewe ndo amepanga tuwe mabingwa, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia nishukuru management ya TRA kwa support ambayo wametuonesha, lakini pia benchi lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Martin Maimbo, makocha wasaidizi, timu technical bench wote pamoja na wachezaji na washabiki. Kwa kweli kila mmoja amefanya wajibu wake na namshukuru Mungu tumeibuka kuwa washindi.
Umekabidhiwa certificate inahusiana na nini?
Hii ni certificate ambayo inatupongeza, tunapongezwa kwa ajili ya ushiriki.
Uonyeshe huko.
Nafikiri wote tunaelewa kwamba hili ni michuano ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Afya Cup. Kwa hiyo ni kombe ambalo linashirikisha taasisi za afya, lakini sisi kama hizi taasisi za afya pia ni miongoni mwa wadau wetu. Kwa hiyo na sisi ni kama washiriki katika mashindano haya, lakini pia ni kama waalikwa. Kwa hiyo tumepewa pia certificate ya kupongezwa kwa ajili ya kushiriki.
Kwa mara ya kwanza mmefanikiwa kuwa mabingwa na kwa mara ya kwanza mashindano yameanzishwa na nyinyi ndio mmeingia kwenye hiyo rekodi. Ina maana gani kwenu TRA FC kuelekea kwenye mashindano hususa yale ya kiserikali kama Mei Mosi, SHIMUTA na mengineyo?
Kwanza kabisa kusema kweli, haya ni mashindano ambayo kama ambavyo umesema ndugu mwandishi, ndio mashindano kwa mara ya kwanza yameanzishwa, na katika ile ratiba yetu ambayo tunakuwa nao kwa muda wa mwaka mzima wa mashindano, hii haikuwa katika ile timetable yetu, lakini kwa kuwa imetokea na kwa sababu tulikuwa tuko katika maandalizi ya SHIMUTA ambayo tunatarajia itafanyika jijini Mwanza mwezi wa 11, kwa hiyo hii imetupa chachu ya kuzidi kujiandaa na hapa ndo tumewasha moto. Yaani hii ni mwanzo tu. Tunashukuru Mungu, ushindi huu umetupa motisha na ari ya kuendelea na mazoezi, na tunawaambia kabisa wale wapinzani wetu ambao aidha walishiriki kwenye mashindano hayo hawakushiriki, tukutane Mwanza mwezi wa 11 kwenye SHIMUTA.
Mwenyekiti bwana, tukupongeze bwana sana.
Bwana, tumeambiwa hapa na watu wanazungumza kwamba timu yenu imemtoa mtu Kagera kuja kufinya kitasa hapa. Haya ni ya kweli kwamba mmechukua mtu kutoka TRA mkoa wa Bukoba, Kagera?
In fact ni kwamba hii ambayo imeshiriki hapa ni Tanzania Revenue Authority, na wote tunaelewa TRA ina matawi, yani niseme labda ina ofisi Tanzania nzima, nchi nzima, kila mkoa tuna watumishi ambao wanafanya kazi huko. Kwa hiyo tunapokuwa timu yetu ya TRA inashiriki, tunafanya scouting na vetting ya wachezaji. Tunapokuwa na mchezaji sehemu yoyote, tunamuita kwa ajili ya kuja kutusaidia. In fact wachezaji ambao wapo Dar es Salaam wametuwakilisha vizuri kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka kufikia nusu finali.
Tunaweza kufanya na msemaji wao. Hii ndio vizuri.
Lakini unajua katika mashindano mnapoanza mwanzo mpaka kufikia finali bado linakuwa lengo hamjalifikia.
Hata msemaji ndio tumalizana msemaji. Sababu tumeshamwona.
Lengo ni kuchukua ubingwa.
Ile ndo mwisho.
Kwa hiyo mnapokuwa mnakwenda kucheza finali, manake nasema hiyo ni vita.
Msemaji pale ni pale, tunafanya tumaliza ile ndio mwisho.
Kama ni vita unatumia silaha yoyote ambayo uko nayo. Na silaha miongoni mwa wachezaji ambao tunaruhusiwa ni mchezaji as long as ni mtumishi, ni mwajiriwa TRA kisheria, kihalali, kutoka sehemu yote anaruhusiwa kutumia. Kwa hiyo mimi kama meneja yake kutoka mkoani Kagera nikawa nimefunga safari all the way from Kagera, na pia ni mwenyekiti wa timu. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuipa hamasa timu yangu leo finali kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini kwa sababu tunalo jembe letu kama ambavyo mmeliona kitasa pale, nikamwambia hakuna baya, sababu ni mchezaji kisheria unaruhusiwa, tukampandisha mwewe kutoka Kagera na mmeona kazi yake, hatumdai, hatudai, amefanya kazi vizuri ambayo ile ambayo tumemtuma amewakilisha mamlaka, na hivi tunasherehekea ubingwa.
Viongozi wa Simba na Yanga wapo maeneo haya.
Viongozi wa Simba na Yanga ni wadau muhimu, tunaelewa.
Wanamtaka yule mtoto.
Asante. Unajua mpira ni ajira, wote tunaelewa mpira ni ajira. Pamoja huyu ni kwamba ana ajira ya kudumu mamlaka, lakini ikitokea kuna vitu vinaitwa secondment. Ikitokea wanakuja tukae mezani, kama tukiona kuna maslahi tunaweza tukaongea biashara, sio mbaya.
Au sio? Asante sana.
Asante, nashukuru sana.